إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله جل وعلا من عذاب النار. عباد الله، أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المتقين. في الأسبوع الماضي تكلمنا عن الفرق بين أهل السنة والجماعة السلفيين والخوارج، فأخذنا عن كلامي في أهل السنة والجماعة. Katika wiki iliyopita tulizungumza kwamba tofauti ya ahli sunna wal jamaa as-salafiyun na makhawarij, lakini mazungumzo yetu ya wiki iliyopita tukazama sana, tukaingia ndani sana, tukawazungumzia hawa ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun ni wakina nani na sifa zao kubwa ni zipi. Tukasema ahlu sunna wal jamaa sifa zao kubwa ambazo ni sifa mama ni watu ambao wanapenda kusoma elimu ya dini. Hawa ndio ahlu sunna wal jamaa. Sasa muda ulikuwa utoshi wiki iliyopita, hatukuwazungumza makhawarij kabisa. Sasa leo Allah akipenda tutazungumza makhawarij ndio kina nani, ili tuwakumbushe Waislamu, kadhalika kuzikumbusha nafsi zetu, ili Waislamu wasije wakaingia katika kundi hili, kundi ambalo ni kundi potovu. Kwa faida tu, kwa sababu leo makundi katika dunia ni makundi mengi, kama tulivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba wasataftariku hadhihi umma, umma wangu huu utagawanyika makundi makundi, ala 73, ala 73, makundi 73, kulluha fi nar, makundi yote hayo 73 yote yataingia motoni. Alkhawariju ikhwatu fillah, enyi ndugu katika imani, alkhawarij ama khawarij firqatun dallatun mudilla, ni kundi ambalo hili lililopotea. Kundi hili alkhawariju firqatun adallatun mudilla, Ni kundi ambalo limepotea na limepoteza wengi katika watu wamepotea. Kadhalika halikatun, kundi hili ni kundi limeangamia. Kadhalika muhlika, na limeangamiza, limeangamia kundi lenyewe hili. Wengi katika makhawariji wameuliwa, na hawa vile vile muhlika, na wao wameua. Marikatun ni kundi ambalo limetoka katika Uislamu kabisa. Kharijatun ani sunnati wal jamaa, wametoka katika watu wa sunna hawa makhawarij, si katika watu wa sunna. Wa khatiratun, kikundi hiki ni kikundi hatari mno. Khatiratun fi afkariha, zile fikra zao katika dini yao, katika kikundi chake ni kikundi hatari mno, ni fikra, yani fikra zao ni fikra hatari mno. Khatiratun fi afkariha, ni hatari, wana hatari kweli kweli katika zile fikra zao. Khatiratun fi af'aliha, wana hatari vile vile katika vile vitendo vyao. Tastabihu dimaa almuslimin, wamehalalisha hawa watu damu za Waislamu, kwamba unafaa kumuua Muislamu. Kadhalika binaan ala itikadin fasidin, kwa kujenga misingi katika itikadi mbovu. Al-Khawarij hawa kwa ufupi, hawa ni hawa watu ambao katika wanaitwa vile vile ahlu takfir, ni watu wanaokufurisha watu. Ashabu alhamasa wa siyasa, ni watu ambao wana hamasa kubwa sana katika dini na ni watu wa siasa hawa, na nyie mnawafahamu watu kama hawa, ambao watu hawa wamewadanganya watu wengi sana, wakaingia katika ile misimamo yao, wakaingia baadhi ya watu wakajiripua, wakahamasisha watu waende Somalia kupigana jihadi, bali wakawaua Wakristo bila sababu za msingi. Sasa kikundi hiki walivyojipamba nadharia yao, muonekano wao, wanavaa nisfu sak, wanavaa kanzu kama vile Ahlusunna Aljamaa, wanatia ndevu kama vile Ahlusunna Aljamaa. Jamii isiyokuwa na maarifa kuwapambanua kwamba hawa ni Ahlusunna Aljamaa hawa na hawa ni makhawarij, ni vigumu sana. Mambo haya yanahitajia maarifa. Sasa makundi mengine yaliyopotea wakiwemo Mashia, Rawafid, hawa wakatumia mwanya huu huu wa kuwadanganya watu wasiokuwa na maarifa kwamba wale wanaojilipua Somalia, sijui wale watu wanaoua watu ndio hawa hawa mawahabi, bali ikafikia viongozi wa ngazi ya juu wakija kuwashambulia Ahlusunna Jamaa wakawatwisha sifa ambazo sio zao. Sasa sisi tukaona kwamba kuna haja fulani ya kuwazungumzia Waislamu kwa uchache, wawafahamu hawa makhawarij hawa ni wakina nani. Kwa kifupi, makhawarij ni watu ambao wana kwa ufupi wao makhawarij hawa wanatamani dola, watawale wao dola, ili wahukumiane kama Allah anavyotaka na mtume wake, jambo ambalo kulienea hilo jambo la kupata dola ya Kiislamu kuna utaratibu unatakiwa ufanyike, na utaratibu mkubwa ni kuwarudisha watu kwanza katika itikadi moja, wamfahamu Allah ni nani, wamfahamu mtume ni nani, wafahamu Qur'ani ni kitu gani, wafahamu mafundisho ya mtume ni kitu gani. Kama leo vuta picha, jiulize swali hapa, jiulize swali. Leo rais wetu wa nchi akasema kwamba kuanzia leo Waislamu inabidi mhukumiane kupitia Qur'ani yenu tukufu. Sisi watu wa Sunna tutawachia BAKWATA, BAKWATA watatuachia sisi, Mashia watawachia BAKWATA, BAKWATA watawachia Mashia.
Hawa mashia watawasema watu tablighi. Kwa hiyo sisi wenyewe Waislamu hatujakaa sawa katika njia moja. Kwa hiyo njia ya kutuweka sawa sisi ni watu kurudi kwenye Qur'ani tukufu kwa ufahamu wa wema waliotangulia, as-salafu as-salih. Sasa hawa makhawariji hawa ni kikundi ambacho kinafanya uvamizi. Wanaweza wakatiana hamasa, kampeni, baadhi yao kwa baadhi nyingine, kwamba hapa Kasuku, hapa kuanzia Kasuku mpaka labda stesheni, kuanzia wapi mpaka wapi, hii ni kijiji cha Kiislamu. Akiiba mtu atachapwa fimbo, akiiba mtu atakatwa mkono, kijana akizini atachapwa. Yani wakaanzisha utaratibu ule ambao hauwezi ukajenga dola katika dola nyingine, yani hauwezi kuwa na serikali ndani ya serikali nyingine. Utasababisha fujo kubwa, fujo ambalo unaweza ukasababisha mauti ya Waislamu wengi kama mtakapokuja kuona. Na haya yalifanyika Tanzania. Wanaofuatilia mambo haya nyewe mnakumbuka yaliyofanyika Tanga, tuko pale Tanga, mambo yaliyofanyika haya katika kijiji cha Kilindi, nyewe mnafahamu, bali mkiingia mitandaoni ya kijamii mtaona yalifanyika mambo mabaya kweli kweli. Wale watu wa Kilindi wakawasababishia Waislamu wa Tanga na Waislamu wa sehemu zingine kuishi katika shida kubwa. Mnayafahamu nyie yaliyofanyika Mombasa kwa kina Abdurogo hawa. Wakina Abdurogo, Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe huyu Abdurogo alimpatia ulimi wa ufasaha, akawa anawahimiza watu waende Somalia kupigana jihadi, bali na kuwadharau maulama, kuwadharau wanazuoni wakubwa. Wakasema kwamba hawa wanazuoni hawa wanatuambia tusome, tusome, tusome mpaka lini? Vijana wakawa wanasherehekea, vijana wakawa wanashangilia hayo, hawataki kukaa chini, bali wakaona ndiyo dini hiyo. Bali na baadhi yao wakamuiga Abudirogo mpaka kule kucheka kwake, anapocheka vile watu wakawa wanaona kwamba mimi ndio Abudirogo. Bali wengine vile vile wakabadilisha majina yao wakajiita Abudirogo. Huyu ni mfano mdogo. Osama bin Laden, Al-Alama Muqbil rahimahullah anasema, anaiuliza dunia nzima mpatie majibu, Osama bin Laden amesoma wapi? Leo ukifuga ndevu wanasema kafuga ndevu kama Osama. Osama na Mtume nani alianza? Waislamu, Osama bin Laden na Mtume nani alianza? Ameanza Mtume. Sunna ya kufuga ndevu nani aliyeitangaza? Jamii kwa kule kujazwa kwa ujinga, hawataki kusoma watu, wakachukua kwa mfano, huyu jamaa ana ndevu kama vile Osama bin Laden. Hawezi kusema kwamba ana ndevu kama Mtume, la, hawamfahamu Mtume, wanamfahamu Osama bin Laden. Sasa Muqbil anauliza, Osama bin Laden kasoma wapi? Kafundisha kitabu gani? Ni hamasa ambazo sasa watu kama hawa, kwa ufupi, hawa ndio makhawarij tunawazungumzia. Intabihu barakallahu fikum, zindukeni Waislamu, hawa ndio makhawarij ambao watu wa sunna tuko mbali na watu kama hawa. Intabihu barakallahu fikum. Kikundi hiki anasema wanazuoni rahimahumullahu taala, al-khawarij firqatun dhaharat mubakiran. Hawa makhawarij hawa ni kikundi ambacho kilidhihiri muda mrefu sana. Katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kilikuwepo kikundi hiki, kilianza kudhihiri zama za Mtume, Mtume kwa hai, kikundi hiki kipo. Sikizeni sifa zao. Kadhalika vile vile fi ahdi sahaba radhiyallahu anhum, katika zama za masahaba vile vile kikundi hiki kilidhihiri. Katika zama za Mtume sallama, al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema huyu Abu Sa'id, bainama Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaksimu dhata yawmin qisman, alikuwa Mtume anagawa sadaka. Walienda katika moja ya vita, akawa anagawa Mtume sallallahu alayhi wasallam zile ngawira.
Anawagawia Uislamu, wewe chukua kadha, wewe chukua kadha, wewe chukua kadha, anawagawia. Anasema sahaba huyu, faqala Dhu Khuwaisira, akatokea mtu mmoja anaitwa Dhu Khuwaisira, ana kipara, amenyoa kipara. Akaambia rajulun min Bani Tamimi, mtu katika Bani Tamim huyu. Akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, i'dil, fanya uadilifu. Subhanallah. Sikilizani hawa watu wabaya hawa. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maswahaba wamekaa pale, Abu Bakari yuko hapo, Umar yuko hapo, Uthman yuko hapo, Ali yuko hapo. Atokea kijitu kule kinaambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, i'dil, fanya uadilifu. Subhanallah. Fanya uadilifu. Mtume alikuwa anagawa sadaka akashindwa kugawa. Akasimama Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema kwamba wailaka, wailaka, umeangamia. Man ya'dilu idha lam a'dil, hivi nani atafanya uadilifu duniani? Mimi mtume nisipofanya uadilifu, nani atafanya uadilifu? Nani atafanya uadilifu mwingine? Sallallahu alayhi wa sallam. Hawa ndio makhawarij. Yule jamaa akasusa, hataki tena kupewa sadaka, akaondoka. Faqala Umar radiyallahu ta'ala anhu, Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, adhin li adrib unukahu, Mtume niruhusu nikakate kichwa chake yule anakutukana mbele yetu, niruhusu nikakate kichwa cha yule mtu yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la, usimkate kichwa chake, mwache, usimuue, mwache. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna lahu ashaban, huyu mtu ana watu. Akaanza kutaja Mtume zile sifa zao. Kwa ufupi, wanazuoni wanasema kwamba katika sifa za makhawarij wanawadharau maulama, wanazuoni. Utakuta mtu kuanzia asubuhi anafundisha dini, asubuhi, jioni, anatokea mtu la haula wala quwwata. Huyu Aboud Rogo, mimi nasema namsema Aboud Rogo kwa sababu nimesoma na watoto wa Aboud Rogo. Yule Zulkifli nakaa dawati naye moja, mimi mtoto wa Rogo, niko Mombasa pale, dawati moja, yaani tunakaa chumba kimoja hivi. Zulkifli yuko mbele yangu, muda mwingine anakaa mbele, mimi nakaa nyuma, mtoto wa Aboud Rogo. Bali Rogo mwenyewe huyo Rogo mwenyewe huyo mnamsikia huyo, alikuwa akija pale chuo kufanyeje kututembelea pale chuoni kwetu pale Maji Kisauni. Walimu zetu waliomfundisha wanamwambia misimamo yako si misimamo ya sawa, utawasababishia watu maangamivu makubwa. Huyo Aboud Rogo mnamsikia huyo, lakini nasema misimamo yake anazungumza, huyo Albani ni kitu gani huyo? Huyo Ibn Uthaymeen ni kitu gani? Anachukua kitabu asema, oneni kitabu kama hiki, mlango wa kuzungumzia hedhi ni makaratasi karibia 10. Mlango wa jihadi anazungumzia mtu kimlango kimoja vile. Dharau, kejeli kwelikweli. Sasa katika sifa za makhawarij wanawadharau maulama, wanazuoni. Utakapomuona mtu anamdharau mwanazuoni wa Ahlusunna wal Jamaa, fahamu huyu ana chembe za makhawarij, huyu ana chembe huyu. Maulama Ahlusunna wal Jamaa kazi yao waliofanya kazi kubwa, haina mfano wake. Sasa yule mtu akamwambia Mtume fanya uadilifu, ni watu ambao hawana adabu. Wewe vuta picha ndugu yangu katika imani, anaambiwa Mtume fanya uadilifu. Kaifa ana, kaifa anta, vipi mimi na wewe? Mimi na wewe ndio tutadharauliwa zaidi. Sasa kikundi hiki kinajinasibisha katika Uislamu. Mtume akasema kwamba hawa watu hawa watakuwa wanadharau. Sema kwamba Mtume sallama kwamba faqala sallallahu alaihi wasallam yahkiru ahadukum salatahu ma salatihim, yani watu ambao kwa zile ibada zao watakuwa wakiwadharau nyie, unawadharau sana. Zama za Mtume sallama kuna mtu mmoja, walienda watu watatu kwa Mtume sallama, wakaenda pale, kaenda mtu mmoja akawauliza, hivi Mtume usiku anafanya ibada gani? Aisha akamwambia Mtume sallama huwa anasali usiku alafu analala, alafu anafunga, siku nyingine anafungua, alafu Mtume anafanya jimaa na wake zake. Katokea mtu akasema mimi kuanzia leo nafunga mpaka kiyama nimshinde Mtume. Akatokea mwingine, wewe unafunga tu, yani mimi kuanzia leo usiku ni kusali tu, sina haja na mke. Hilo Akaja mtu mwingine akasema mimi sitooa tena kabisa, ili amshinde nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawatafuta, akawaambia, akawaelekeza, jamani, kuna 1 2 3 4 5. Hayo mambo si mambo ya dini. Mimi nakula, mimi nafunga na nafungua, mimi nalala usiku na nalala na familia yangu vile vile, mimi naoa. Mtume akasema kwamba fama ragiba an sunnati falaisa minni, yoyote atakayekengeuka kunako sunna zangu mimi sio katika mimi. Mtume akamwambia bwana, wakarudi katika njia sawa. Sasa hawa ni makhawarij, hawana adabu, hawana adabu. Yule bwana alivyoondoka, yule alivyoondoka, basi Mtume akasema yule bwana atakuwa na kundi kubwa. Na kweli yeye ni mzee katika Uislamu mko watu wengi hivi, kumbe ndani ya ile kundi, katika ile suna yenu kuna kundi lingine ovu chini kwa chini. Mtume akasema huyu bwana atakuwa na kundi kubwa. Umar akataka kumkata kichwa. Naam. Kwa hiyo ni kundi ambalo la muda mrefu kundi hili liko. Naam. Kadhalika vile vile kundi hili wakana awwalu dhuhuri laha tahdidan fi ma'raka Siffin, katika vita vya Siffin, vita ambavyo vilitokea mtihani kati ya Ali radhiallahu ta'ala anhu na Muawiya, tokea mambo ikhtilafu. Sasa Ali radhiallahu ta'ala anhu, huyu Ali akawa kuna watu wanamjaza tukampiga Muawiya, kadhalika vile vile na Muawiya vile vile kuna watu wanamjaza tukampiga Ali. Muawiya akaomba sulhu na Ali, sulhu akakubali kufanya sulhu. Walipokubali kufanya sulhu na Ali, wakiwatuma maswahaba wawili, Abu Musa al-Ash'ari na Abdullah ibn al-As radiyallahu ta'ala anhum, hawa wakaenda kuwa ni mahakimu, wakawarudisha Waislamu katika sehemu moja. Ali kwa ufupi, Ali akakubali kuungana Muawiya, wakawa kitu kimoja, wakawa ndugu. Likatoka kundi kwa Muawiya pembeni, likatoka kundi kwa Ali pembeni, wakajikusanya ikawa kundi moja, wakaenda kuwapiga hao. Kwa nini wameungana? Wakawapiga kweli kweli. Bali hawa ni watu ambao wamemuua Ali, makhawarij hawa ni watu wabaya kweli kweli hawa watu. Wakamuua Ali radhiallahu ta'ala. Kwa nini? Ali amekubali kuungana na Muawiya ibn Abi Sufyan, wakamuua Ali. Bali wakaua maswahaba wengi sana ambao makhawarij tukianza kuzungumza mambo yao hatutayamaliza. Sasa sisi tumechukua baadhi ya nukta kuwatahadharisha Waislamu kwa makundi haya ni makundi mabaya ambayo yalitembea Waislamu katika mashati yao, wakawa wanavaa shati mgongoni la Osama bin Laden amefanya mkono hivi, ana mtu anafurahikia, hii ndio dini. Sasa unamwona Osama huyu, hii ndio la haula, yani bila kujua kama huyu ni mkubwa wa makhawariji vile vile na mfano wake huu. Naam. Kadhalika sasa aqaidu wa afkaru al-khawarij, zile itikadi na fikra za makhawarij, itikadi zake. Jambo la kwanza, al-khuruj ala al-hukami, ni kuwatokea viongozi, ni kupanga plani ya kuwaua viongozi. Idha khalafu manhajahum, wale viongozi watakapokuwa wamekhalifu manhaji yao, wafahamahum lidini. Kadhalika vile vile wanaua viongozi watakapokuwa wamekhalifu ufahamu wao. Wallahi ni kweli mambo kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni haramu kumtaja kiongozi yoyote aliyechaguliwa au kiongozi ambaye ameshinda kwa nguvu akawa ni kiongozi wa nchi, ni haramu kumfanyia fedheha hadharani. Hapo mpaelewe, kumfanyia fedheha kiongozi hadharani, labda katika mimbar, utasababisha, kwa sababu yule kiongozi ameshashinda, ana jeshi, ana watu, wewe kumsema hadharani utasababisha vita ambayo watauliwa Waislamu bila ya hatia. Mtume akaharamisha, bali Mtume akasema kwamba mtu yoyote ambaye Anataka kumuhusia kiongozi, amfate akamuhusie kwa siri. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya. Akimkubalia yule kiongozi kwa siri, fabiha wa neema. Kiongozi akimkatalia atakuwa amefikisha dini. Lakini kuja kusema kwa mfano katika mimbari kama hii, jamani tufanyeni maandalizi tukampindue Samia, kwa uchache wetu hawa tutaitiwa tu wanajeshi labda watano kutoka Burumbola hapa, watano tu au sita, watakuja kukuvunjeni miguu, watakuueni, mtasababisha madhara makubwa. Bali jambo hilo linaweza vile vile likasababisha misikiti ya Ahlusunna Kasulu ikafungwa yote. Uislamu ukaangalia maslahi na mafsadi. Unataka kumuhusia kiongozi, mfate ukamuhusie kule. Naam. Sasa hao makhawarij wanatoka kwa viongozi, wanaoa viongozi. Kadhalika vile vile takfiru ashabi alkabair, wanawakufurisha watu wenye madhambi makubwa, wanawaambia ni makafiri, ukikosea tu kafiri. Wanawakufurisha watu wenye madhambi makubwa. Hawa ni katika makhawarij. Kadhalika vile vile atabruu min khalifataini arrashidaini Uthman ibn Affan wa Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Kadhalika vile vile hawa watu hawa ni watu ambao wamejiweka mbali, hawampendi Ali, hawampendi vile vile na Uthman. Kadhalika vile vile watu hawa iskatu haddu rajmi, wameipomosha adhabu ya mzinifu alizani, wa iskatu haddi na vile vile wameipomosha yule mtu akizini katika makhawariji, wamepomosha ile hadi yake, adhabu yake. Kadhalika inkaru baadhihim suratu Yusufa, baadhi yao vile vile sifa zao zingine au itikadi yao wamesema hivi, suratu Yusuf ndani ya Qur'ani, ile sio sura ya Qur'ani ile. Sasa vile vile wa huwa min asbah aqwaihi wa asna'iha, ni katika zile kauli zao chafu. Akasema kwamba li'annahu qalu la yajuzu an takuna sifa la yajuzu an takuna qiswatu al-ushuqi min al-Qur'an. Wakasema suratu Yusuf sio sura katika Qur'ani, kwa sababu haitakikani ndani ya Qur'ani pawe kuna kisa cha kuzungumzia mapenzi. Wakasema hiki ile sura sio sura ya Qur'ani. Kadhalika vile vile alqaulu biwujubi qada'i sala ala al-haid, vile vile makhawariji vile vile hawa, yule mtu akiingia hedhi kwa wao, zile siku alizokaa hedhi atalipa swala. Makhawariji wao mtu akikaa hedhi kama siku 5, mwanamke akikaa hedhi siku 5 siku 6, akitaharika na bidi afanyeje? Azilipe. Hizi ni katika baadhi ya sifa za makhawariji. Anasema mwanazuoni mmoja kwamba wala ta'takid rayya al-khawarij innahu maqalu lima yahwahu yurdi wa yufdahu aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni kadhalika na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalalu, kadhalika na kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafundisho yake. Ndugu zangu katika imani, hiki kikundi hiki ni kikundi ambacho kimewachanganya Waislamu sana sana, lakini alhamdulillah maulama katika Ahlusunna Waljamaa wakatunga vitabu vingi sana. Al-Imam Ahmad akazungumza kuhusiana na makhawarij, Wanazuoni wengi, Alimamu al-Bukhari, wakaja wakawatahadharisha watu kwamba hawa makhawariji hawa si katika Ahlusunna Aljamaa. Mimi nimechukua nafasi hii kwa sababu kuna baadhi ya watu, kwa sababu kukaa mbali na ilmu, wanashindwa kuwatofautisha makhawarij na Ahlusunna Aljamaa. Abdul Muhsin Al-Abbad ametunga kitabu kabisa. Kile kitabu amesema hivi: biayi aqlin wa dini, kwa akili gani na kwa dini gani, an yakuna atafjiru wa tadmiru jihadan, kwa akili gani pakawa kule kujiangamiza mtu na kwenda mtu kujilipua ikawa ni jihadi. Ndugu zangu katika imani, haya mambo ya kujilipua haya sio katika itikadi zetu, sio Ahlusunna wal Jamaa, si katika sisi. Haya msikia kwamba kajilipua, kaua makafiri 20, kaenda kanisani. Haya mambo haya si katika Ahlusunna wal Jamaa, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi sallam alikuwa akitoa jeshi, anawaambia waende watu kule, wamefika katika vijiji. Mtume katika nasaha zake alikuwa anawaambia Waislamu, jamani, musiende kanisani kuwaua watu katika ibada zao, haramu. Mtume anawakataza kwa sababu watu katika ibada yao wanakiamini kile wanachokiomba. Unapowaingilia kule kuwapiga, umewafata wewe. Mtume akawakataza. Sasa wewe ukajitia una imani kubwa, ukaenda kwa nani? Kuwaua watu kanisani, kwa jilipua, kwa mshika mchungaji, sio askofu, kwa mchinja. Bali Aboud Rogo alikuwa anasema kwamba akiuliwa mchungaji, akiuliwa Muislamu mmoja, shika wachungaji 5, chinja. Siku moja akipita mikufa Aboud Rogo, amepigwa risasi pale Bamburi, amepigwa risasi pale, atoka Bamburi anakuja Mtwapa, ametoka Mtwapa anakuja Bamburi huku Aboud Rogo, wale kikundi chake makaburi, yule makaburi na wengine. Nazungumza mambo, niko pale Mombasa pale, niko pale Mombasa pale. Siku ya Jumaa ngapi ya Alhamis, kikundi cha Aboud Rogo kikaenda katika kituo cha polisi, kikavamia, kikawaua wanajeshi. La hawla wala quwwata. Wale jamaa Alhamis wakatuacha, akasema Waislamu hawa Ijumaa wanaswali Ijumaa. Jeshi likaingia mtaani Ijumaa. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, nyie mlikuwa mpo. Waliuliwa Waislamu zaidi hata 1000. Kila Muislamu mwenye ndevu amevaa kanzu alikuwa anakamatwa, anafungwa jiwe, anatupwa baharini pale Mombasa pale. Tupwa baharini. Hamna pa kwenda kumtafuta ndugu yako. Bali mwenyewe mimi natoka msikitini, kuna kijana mmoja anatokea Pemba, Said, Allah muhifadhi popote aliponisikia. Sasa yuko Madina. Tukawekwa chini ya ulinzi, tumewekewa bunduki hivi kwa sababu ya wale makhawarij. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hakukadiria mauti yetu, hakukadiria mauti yetu, wakatuacha. Wanatuacha. Nafika msikitini kuadhini adhana, kwa sababu nilikuwa ni muadhini wa Mombasa pale. Adhana ilishinda kutoa adhana, adhana natetemeka, adhana ilishinda. Kwa hiyo ni kikundi hatari sana. Mnaweza nyie mkajiingiza katika fikra kama hizi. Ni vikundi vya ovyo, vikundi hatari mno ambavyo vimesababisha madhara kwa watu wengi sana. Sasa mimi nazungumza haya kwa niaba, kuna Waislamu nao ni watu wa hamasa. Yaani zile hamasa zake zile anaziingiza katika dini. Katika dini, yani kwamba kwa sababu anasali msikiti fulani, anafanya tukio sehemu fulani, wale aliowafanyia tukio wanajua kwamba ni misimamo ambayo ya msikiti ule. Wanakuja, we mfano mdogo, fikra za mtu kusimama hadharani kupinga sensa, ukhawariji huu sio sunna hii, huu ni ukhawariji, mtasababisha madhara makubwa. Mtu asimama hadharani vile, sensa haramu. Fikra hizi ni makhawariji, sio Waislamu. Haya tunazungumza kwa kuzisaidia nafsi zetu. Kwa sababu gani? Madhara yake ni makubwa kuliko faida yake. Na alhamdulillah wanazuoni wameweka mambo ya wazi. Nimeamua kuyagusa haya kwa faida fulani.
Unaweza kujiingiza. Ndio maana kitu cha kwanza, ndugu zangu katika imani, usikurupuke ukaingia katika maredio kusema maredio fulani, sijui radio free, si wapi. Waulize maulama, wanazuoni. Fasalu ahla dhikr, waulizeni wajuzi wa mambo. Unaweza kujiingiza katika mambo fulani, madhara yake yakawa ni makubwa zaidi. Haya mambo kuwapinga viongozi hadharani, wajifikirie kwa fikra yako wewe ya makosa, msikiti ukafungwa kabisa, haoni kama sema mpata hasara wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mikataba aliwekeana na watu wa Hudaybiyah wale, wakasema kwamba kwa muda huu tumewekeana mikataba sisi na wewe Mtume, hairuhusiwi mtu yeyote kusilimu, kafiri kutoka katika ukafiri katika Uislamu haturuhusu, lakini Muislamu kuja katika ukafiri tunaruhusu. Mtume katia saini kwa sababu hana nguvu. Hana nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia saini. Ali radhiallahu ta'ala anamwambia, anasema mimi siandiki, akamkatalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume, mikataba gani hii ya kinyonge hii? Mtume kwa maslahi ya mbele akamwambia kubali tu. Wanatoka pale wanakuja, zinashuka sura kwamba inna fatahna laka fathan mubina, mpaka mwisho wa aya. Allah sio kwamba yani kwamba tumeshakupeni fath, tumekupeni ufu nini, yani ukombozi fulani. Sasa haya mambo katika sifa za makhawarij, sifa zao kubwa, angalieni, sikilizeni. Min sifati al-khawarij, miongoni mwa sifa za makhawarij, kila tufahamu al-Qur'an, ni wachache kufahamu Qur'an, hawataki kusoma, hawataki kusoma. Hawezi kumkuta mtu anataka kusoma, hasomi darasani kabisa. Sifa za makhawarij kabisa, kadiman wa muasira, hawataki kusoma. Darasani hawezi kusoma. Yeye ni mambo ya hamasa tu, kila mitaani kadha kadha, hivi na hivi, hivi na hivi. Kusoma hawezi kumpata anasoma hata siku moja. Tazameni, haumpate khawarij akisoma. Wana yale mambo ya kutiana hamasa, hamasa. Hivi na hivi, Waislamu wanauliwa kule, anakuja mtoto wake jamani, mpaka mtu analia jamani, ni kweli hivi na hivi. Hawataki kusoma. Qillatu fahmi alquran, hawa ni wachache kusoma Qur'an. Hapa nitasimama hapa kwa sababu muda kwanza umeenda. Ndugu zangu katika imani, jambo la kusoma dini hili jambo ni msingi mmoja mama, wallah. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ipo siku mtakumbuka nayosema haya. Wewe unaweza kujiona ni mwana sunna, kumbe matendo yako hayo yametoka katika sunna kabisa. Si katika, yani wewe unabaki kujiita mimi ni mwana sunna, lakini unayoyafanya, ibada zako, jinsi ulivyo, kujipamba kwako, umejipamba na makhawarij, sio watu wa sunna. Ana aqul lakum intabihu barakallahu fikum, mimi nakwambieni haya wazi, zindukeni. Katika sifa za makhawarij, hawataki kukaa darasani kusoma dini hata siku moja. Hawataki kukaa kwenye vijiwe kupeana hamasa tu, sisi bana Waislamu hivi na hivi, hivi na hivi, kadha kadha. Wapi hayo mambo ya hamasa? Ni watu wa hamasa, wana misimamo mikali kweli kweli. Anaweza mke wake amemkosea kwamba nimekuacha talaka zote. Siku moja kuna mtu mmoja alimwacha mke wake talaka zote. Mtume sasa akamwambia unaanza kuchezea, Qur'an inaanza kuchezewa na mimi bado niko hai. Mtume akamkataza, usifanye hivyo. Qillatul ilmi, uchache wa maarifa. Na hili ni sababu kubwa imeongeza watu katika upotovu. Ndugu zangu katika imani, niyafunge mazungumzo yangu katika msingi mama, miongoni mwa misingi mama ya Ahlusunna wal Jamaa wa zamani wa sasa hivi, tunawahimiza waumini kusoma. Watu waache hamasa. Hamasa bila kusoma madhara yake ni makubwa. Na watu jambo la kusoma, yani katika moyo, usisome kwa kumridhisha kiumbe, la akhi. Yani soma katika itikadi yako, unatakasia kwamba hii ni ibada. Huku kusoma ni ibada, kwa sababu kukosea kwako ni kukubwa kuliko kupatia kwako. Bali kukosea kwako wewe ambaye umejinasibisha na watu fulani, utawaletea matatizo Watu wa msikiti ule kwa sababu jahilika ya kwa uchache wa elimu yako. Yaani wewe kutokusoma kwako unaweza kufanya jambo, lile jambo likanasibishwa wewe ni mawahabi, ndio walivyo. Kumbe jambo hilo ni jambo lako mwenyewe, umelihukumu kwa ujinga wako bila kutizama msimamo wote. Wallah, ndio maana ndugu zangu katika imani, katika mambo ya dini, sisi watu wa sunna, likitokea jambo lolote, watu wa kwanza kuwarudia ni maulama, ni wale maulama wanazuoni, wale wanazuoni arrasikhuna fil ilm, waliobobea katika sala la ilmu. Likitokea tatizo, tunawauliza walioko hai, wale waliokufa tunatizama fatwa zao kwa niaba usalama. Sasa tumeyazungumza haya kwa kuwapatia tambihi kwamba sisi na makhawarij tuko mbali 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 mbali, itikadi zao na zetu ni tofauti. Kwa hiyo mkisikia mtu yoyote anawahamasisha kutoka kwenda kupigana jihadi bila ya kuwa na kiongozi, khawarij huyu. Ukimsikia mtu yoyote anakuhamasisha, inatakiwa hapa sokoni hapa kuna watu wanauza pombe tukajilipue, khawarij huyu. Pombe imeuzwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Pombe imeuzwa katika zama zile, imekatazwa, watu wakauza pombe, watu wakawa wanakunywa. Intabihu barakallahu fikum. Kwa hiyo ukasikia vile vile si mtu hamasa ambazo zimejengewa katika misingi ambayo si misingi ya sawa. Ndugu zangu katika imani, hii misingi hii ni misingi batil batil. Muislamu wa sunna jamaa wajiepushe. Na saa zangu za mwisho, wewe kama umekubali kuwa ni mwanasunna, akhi, kama umekubali sunna hii, kaa chini usome dini yako akhi. Kaa chini usome Qur'ani tukufu. Kaa chini ufanye ibada. Kaa chini ujipambe na watu wa sunna. Kaa chini uulize masala usiyofahamu. Haya mambo haya ya kuwadharau wanazuoni, kuwakimbia, utaenda kuamua mambo ambayo wewe hauyafahamu. Haraka haraka angalieni Aboud Rogo na ndugu Aboud Rogo. Aboud Rogo amezikwa bila kuoshwa. Huyu Aboud Rogo huyu mnayemsikia huyu amezikwa bila kuoshwa. Kwa sababu gani? Ni mujahidi. Haya, tafuteni kwenye vitabu vyote vya duniani. Kweli zile shuruti za zile sharti zile za mujahidi Rogo anazo? Amezikwa bila kuosha. Kwa sababu gani? Ujinga wa watu. Huyu asioshwe kadha kadha, wakamzika vile vile. Tuko pale Mombasa pale. Wakaja watu bana, huyo toka, huyo mnafiki, huyo mnafiki, kata kichwa, msukume. Unapigwa buti kule pembeni, unaondoka zako. Sasa yani ujinga kama ujinga, maamuzi ya jahili ni mabaya mno. Na wallahi mangine tunaogopa kuambia kwa sababu mistawa yetu ya ilmu bado ni michache. Kwa kidogo kidogo tutaanza kuelezana bana kuna ile kadha kadha. Lakini haya mambo ili usiyaone maajabu, kaa chini usome dini yako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kusikia mazungumzo haya na kufanyia kazi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kusikia kauli, mazungumzo na kufanyia kazi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر.